Lakini nilipokuwa mkubwa mkubwa darasa la sita sijui ile la saba, nasoma shule ya msingi Upanga, nikakutana na rafiki yangu ambaye wa zamani tangia utotoni. Sasa nimekutana naye, bana vipi? Shwari 96 hiyo. Vipi mimi naenda kununua shati la shule.
Mm.
500. Na 500 shati la shule ilikuwa.
Ehe.
500 kama sio 500, 250.
Mm.
200.
Mm.
Hiyo 90 na ngapi?
Hiyo 96 95 hiyo.
Okay.
96.
Mhm.
Kwa hiyo kuna Kariakoo pale sokoni pale. Sawa, ile soko liungua lile.
Mm.
Mm.
Mshikaji wangu naongea naye. Kuongea naye bwana, akaja kama jamaa, yeye ndo kaniona akaanza kuongea na mimi. Alafu akaja mchizi kama polisi. Nyinyi vipi hapa? Kuna hela imepotea namba fulani fulani fulani. Hiyo hela ina namba fulani fulani, sisahau hiyo.
Mm.
Mm.
Akatukamata wote wawili wale pale. Bwana njoo hapa. Kaa hapa pembeni. Hebu leta pochi lako. Jamaa yule mshikaji wangu akatoa pochi.
Mm. Mm.
Akatoa hela, kaangalia ile hela sio hii.
Mm.
Mm.
Nenda. Na wewe toa ile hela ulokuwa nayo. Ah, kweli bwana mimi kuangalia nikatoa hela nikampa.
Mhm.
Sawa, hebu subiri kwanza.
Mhm.
Ngoja nikajadiliana na wenzangu. Yule mwenzangu simuoni kaondoka.
Ndio.
Ah, chizi kapita hivi mwanangu akasema.
Oya, ukuja kujitafakari kutafakari tayari shughuli ishaisha zamani.
Ah, lakini ndo sikutapeliwa tena kwa kweli.
Oya, ukawa tayari umeshaingia mjini na mji unaufahamu vizuri.
Lakini sasa yani mimi mtoto wa mjini, yani mimi mtoto wa Kariakoo, afu watoto wa Kariakoo wameniingiza Kariakoo.
Mhm. Mhm. Ilikuwa ni amazing. Sawa. Hiyo ni kwa upande wa utapeli. Lakini kuna kingine ambacho mimi pia ningependa cha kukifahamu. Sasa hivi cha kuongea. Wakati wewe, kwa sababu you've been there, you've done that na bado unaendelea kufanya.
Of course, of course.
Yes. Muziki, machao zamani walikuwepo, wale wa kubeba begi, sijui yani unasifiwa mpaka unasifiwa tena. Like, hey, Prince ameingia kwa jinsi ambavyo wapo sasa hivi kwenye game na jinsi ambavyo wanasifiwa na kupambwa wasanii kwa wakati huo ambao you've been there.
Yani ni sawa sawa unasema kwamba zamani magorofa yalikuwepo, wakati magorofa ya kuanzia 20, 25, 30, 40 mbele huko yalikuwepo wakati Marekani nchi ilianza kujengwa miaka hiyo mwaka 1500 sio 600 huko.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Kwa hiyo unavyosema hivyo machawa, kila kitu kilikuwepo zamani.
Mhm.
Mtu wa design ya wewe hivyo hivyo mwenye tabia kama zako hizo hizo zamani alikuwepo.
Mhm.
Usitegemee kama alikuwa hayupo. Kwa hiyo hapa Tanzania kulikuwa kuna watu, kulikuwa kuna mtu anaitwa Makochela wewe, marehemu sasa hivi alikuwa anatokea Keko, lakini yeye maskani yake Kariakoo gerezani huko kote.
Mm.
Yeye alikuwa wazungu wote wakishuka wale, yeye kazi yake kuwapamba tu, kukaa nao, ndio hivyo yani, kama ndio wadananda wa kwanza. Yaani nafikiri Makochela ndio alikuwa mdananda wa kwanza hapa Tanzania.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo madananda walikuwepo zamani.
Ah, walikuwa wanaitwa Nanda.
No, yani nikisema wadananda hii kudananda sikudandia dandia imekuja tu juzi juzi hapa, lakini wadananda kwa lugha hiyo, yani zamani wale wapambe wale wazungu wa unga nini zamani walikuwepo.
Mhm, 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 mhm.
Sasa hivi kuna wasanii.
Mhm. Yeah.
Unajua kuna kila wakati, kuna wakati kulikuwa wazungu wa unga wale ndio wanatamba. Sawa, baadaye ukaja wa macheza black dancing wale kina Black Moses wakatamba sana Tanzania.
Mm.
Sawa, baadaye ikaja kwa madensa. Sawa, Super Juliso sijui nani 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 wanatamba.
Mhm.
Lakini baadaye ikaja wanamuziki.
Ndo akawa wanatamba sasa.
Sasa kuna kila wale watambaji wanapokuwepo lazima wawe na chawa wao.